Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amewataka machifu wanaofanya kazi katika maeneo wanaoishi haina usalama wa kutosha wajitokeze na kujisajili ili wapewe bunduki za kujilinda.
Mimi nakubaliana na machiefs kwamba every chief mwenye ako hapa na anasikia maisha yake iko hatari, tuko tayari kukuregister ukuwe NPR na upewe bunduki ya serikali ndio ujilinde wewe mwenyewe. Pia na hiyo sio ati itafanyika siku nyingine. Mkiondoka kutoka hapa, ambia habari zako kwa OCPD na DCC, Deputy County Commissioner akikuwa chair ya sub county alete majina ya wenye wanataka hivyo, ikuwe escalated, ikuje ofisi ya IG hapa DIG, alafu tutaona machiefs wangapi tutaregister NPR, wapelekwe tena training, alafu wataweza kujilinda. Pia ninakubaliana kwamba tukiwa bado tunatafuta, tunangojea mambo ya ngapo, tunataka sasa tufanye assessment ni chiefs wangapi wangefaa kuwa attached na NPR fulani, alafu hizo ma NPR wakuwe attached na chief ndio wasaidie hawa kwa mambo ya enforcement kwa sehemu zenye wanatembelea.
Murkomen aliyezungumza gatuzi la Isiolo aliwakashifu wanasiasa ambao wamekuwa na hulka ya kuwatishia polisi.
Wamekuwa threatened sana. There are some political leaders who put them under threats. Mtu anakuja hata karibu anakuslap. Mmeona wengine wanakuja wanataka kupiga askari na hata akuji kwa siri, anakuja na cameras ndio supporters wake waone kwa siasa kwamba yeye ni ndume. Amenyang'anya hata polisi ile fimbo yake alikuwa nayo, na anamwambia polisi to the face, "Niko na bunduki yenye iko hatari kuliko yako." I am sorry. I want to tell my officers, I feel very embarrassed kuona kwamba you are actually being abused instead of being appreciated kwa ile sacrifice wanafanya kama polisi. Na nataka niambie all our police officers, you have my unwavering support as your cabinet secretary. For the time I serve here, I will defend police officers. Do your job. Do your job. Police officers, mmefunzwa how to use a gun and the circumstances under which you can use a gun. I know many, many police officers are law abiding. Very few can be accused of misusing their gun. And I request you to operate professionally. Nilikuwa naambia askari moja, niliona askari moja ananyang'anywa kofia yake inatupwa na akatulia. Nikaona askari moja hapo anaenda kupigiwa kelele na kiongozi mwingine, nilimwambia yeye kwa police station hapa, na yeye akatulia. Na nobody anashukuru ku appreciate these police officers when they are restraining themselves against all kind of provocation.
Hata hivyo, amewatahadharisha polisi dhidi ya matumizi mabaya ya silaha zao.
Let us respect each other. Let us resolve our differences peacefully. And I have come here to tell our police officers, you have our support. We will not be unfair to a police officer who found himself in a situation where his life is in danger and they try to protect themselves. And we will also not protect a rogue officer who has gone out of his way kwa roho yake tu kusema anaenda kuumiza wananchi wengine. Lakini you have our support. And nawaomba sana msikufe moyo. Nimewasikia sana mkiongea hapa, nikaona kwamba some of you are very, very concerned about the future of police service and the manner in which police officers are treated. I want to tell you that we will continue defending you. We will also continue educating the public and the leaders to restrain themselves in the circumstances of dealing with police officers.
Kwa upande wake, naibu inspekta jenerali wa huduma ya polisi ya Kenya Eliud Langat anawataka polisi wakamate wahalifu ambao tayari majina yao yanajulikana.
I want to assure my officers that we will do it. Mine is to ask you to go and cascade what we have discussed today, and especially what Waziri has given and for us to do. But the only one thing that I want to reiterate, three-quarters of the chiefs and ACCs have indicated kwamba they know The criminals. They know who these people are. I want to tell my colleagues from the county level to the district level to the sub-county and the wards, that's the OCS, to go and liaise with those chiefs and get these people arrested as soon as possible. That is the only thing you can do to wananchi, because these are the people that tunawajua and they have no business being in the community while sheria ziko. Let them face the rule of law so that they can understand that what they are doing is counterproductive to the society that will prevent the socioeconomic activities not to prosper.
Wakati huo Murkomen akitoa kauli hii kwa idara ya mahakama.
Hii kitu yenye mtu ameletwa kabisa suspect ya bunduki, eh? Alafu anaachiliwa. We unaachilia aende community, aende akae na nani? So you are putting all the witnesses in danger. Yeah? You are putting everybody in danger. The police, the judiciary needs to work with us as we deal with these issues. Kuna ACC moja aliniambia huko Makueni ati siku moja alishika mtu kwa bangi, of course with the security people, ameshika, amepelekwa kotini. Fika kotini, alikuwa anangojea ati atapata punishment kubwa. Ule magistrate akamwambia, huyu sasa nimekufunga wewe kwa kifungo cha ya nje, inaitwa kifungo ya nje ama what in Kiswahili, yeah, CSO ile ya community service, na akamwambia basi enda ufanye kazi kwa kukata nyasi kwa ACC. So ACC anasema sasa wananchi wakaona, ala, ule jamaa tulimshika kwa bangi, badala ya ACC kwenda kupeleka yeye afungwe, ameenda kupeleka amfanyie kazi kwa nyumbani yake. Sasa unajua rumors inaanzia hapa, inasema anakata nyasi. By the time inafika next village wanasema ati anapigia chakula ACC. Ako kwa ACC anapiga chakula. Sasa wananchi wanasema hakuna haja hata ya kufanya hii kazi. So we need judiciary to help us to make sure that we are dealing with this issue.
Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 wa Jombi Kamachu.